Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Gospel Alarm ambacho kinakujia hapa hapa online katika chaneli ya Gospel Alarm. Ningependa kwanza tuanze kufungua kwa maombi kama ilivyo desturi yetu. Baba, katika jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza kutuongoza. Pasipo wewe hatuwezi tukafanya jambo lolote. Asante kwa sababu unaenda kumtangulia huyo mtazamaji na huyo anayenisikia, anayenisikiliza sauti hii. Asante kwa sababu unaenda kuwanyooshea mkono wako, unaenda kuwafungua, unaenda kuzungumza na mioyo yao. Asante pia kwa sababu ya kipindi hiki. Asante pia kwa sababu ya neno lako, e Bwana. Asante pia kwa sababu ya hii Gospel Alarm. Tunakushukuru Baba kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo. Amen. Pia mnaweza mkanifuatilia katika mitandao ya kijamii, Instagram unaandika Mtumishi Jovin, TikTok unaandika Mtumishi Jovin, utanipata pia kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Asante sana ndugu mtazamaji, naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Sasa siku hii ya leo katika kipindi hiki kingine tunakuletea mahubiri au mafundisho. Sasa moja kwa moja bila kuchelewa, twende kwenye somo la leo ambalo linakwenda kwa jina la jambo hatari linalokufelisha kwenye maisha. Jambo hatari linalokufelisha kwenye maisha. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakakufelisha kwenye maisha. Inawezekana ikawa ni ukosefu wa knowledge fulani, inawezekana ikawa ni upungufu labda wa fedha, ukajikuta umefeli kwenye biashara au kwenye mambo mengine. Lakini sasa ile ambalo tunalileta hapa ni jambo moja ambalo linawatesa sana watoto wa Mungu, ni jambo ambalo linawasumbua sana watoto wa Mungu. Hebu moja kwa moja tunakwenda katika kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 15. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili ni jambo ambalo linawasumbua sana watoto wa Mungu. Ni jambo ambalo linaitwa alama. Ninapozungumza alama, namaanisha kwamba alama kwenye ulimwengu wa roho. Alama hii kwenye ufalme wa giza huwa inatumika sana kuwatesa watoto wa Mungu. Alama hii kwenye ufalme wa giza inatumika sana kuwasumbua watoto wa Mungu. Adui anapokuwekea hii alama, moja kwa moja hautakaofanikiwe kwenye maisha yako. Hebu chukulia sasa, ashukuriwe Mungu kwamba hii alama ambayo Mungu alimwekea Kaini ni alama ambayo ni njema, alama ya, naweza nikasema ni alama ya kumlinda Kaini, kwamba Mungu akamwekea Kaini alama kwamba mtu akimuona Kaini asiweze kumdhuru au asiweze kumpiga. Hii ni alama njema. Sasa hivyo hivyo kwenye ufalme wa giza kuna alama ambazo adui au shetani au wachawi wanatumia sana kuwatesea watoto wa Mungu. Alama hii anapokuwekea kwenye ulimwengu wa roho, hautakaofanikiwe kwenye biashara. Alama hii inaweza kukusababisha usifanikiwe kwenye elimu, kwenye ndoa. Alama hii mara nyingi inakaa kwenye paji la uso. Sasa kwa wale ambao labda wanatarajia kuingia kwenye ndoa, utakapowekewa alama hii na ufalme wa giza, hautakaa uende mbele, hautakaa ufanikiwe. Na ndio maana nasema kwamba hii alama inawasumbua sana watoto wa Mungu. Adui anaitumia kutesa sana watoto wa Mungu. Anapowawekea alama hizi, yaani anakuwa anawapishanisha na baraka zao, anawapishanisha na mafanikio yao. Adui akikuwekea hii alama, kama wewe unatarajia kuingia kwenye ndoa, utakapokutana na yule ambaye Mungu alimkusudia, yule ambaye mchumba wako, kama una hii alama kwenye paji la uso, mara moja yule mchumba wako anakukinai pale pale. Pindi anapokutazama kwenye paji la uso, anaona hiyo alama kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama yeye anakuwa hajui, wewe pia unakuwa hujui, lakini ulimwengu wa roho unasoma kwamba hiyo alama unayo. Hebu chukulia hapa sasa, Kaini anatembea. Biblia inasema Atakayemuona Kaini hasimuue. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alimwekea alama kwenye paji la uso. Mtu yeyote ambaye alimuona Kaini hakuona ile alama kwenye paji la uso moja kwa moja, lakini ile alama inakaa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndivyo hivyo hivyo kwa watoto wa Mungu wa Kristo wapendwa waliookoka. Wanasumbuka sana, wanashinda kwenye mikesha, wanashinda kwenye makanisa wakiomba, lakini kumbe siri ipo ambayo Mungu anataka uifahamu na uweze kuondokana na hilo tatizo ambalo umekaa umeomba miaka na miaka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa siku hii ya leo katika hili somo Mungu anataka uifahamu hii siri kwamba kuna alama ambazo adui anazitumia kuwatesa watoto wa Mungu. Alama hiyo inasomeka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa wale ambao wameajiriwa kwenye makampuni, yaani ukiwekewa hii alama kwenye paji lako la uso, bosi akikuona tu hivi, siku hiyo kazi una. Yaani inaweza ikatokea tatizo lolote lile, inaweza ikatokea yani hata kama yani hata hujafagia hata sehemu kidogo, siku hiyo kazi huna. Ni alama inatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Unakuta wewe ni binti au ni mke huko kwenye ndoa, mume wako yupo kazini anakupigia simu, baby, mke wangu nimekupenda, nimekumisi na kuletea zawadi. Anapokuja nyumbani na hiyo zawadi, pindi unapofungua mlango akikutazama tu hivi kwenye paji lako la uso, hapo hapo anaanza kukukinai. Hapo hapo unatokea ugomvi. Hujui ugomvi umetokana na nini, lakini ni ile alama kwenye paji la uso ndio inazungumza, inawapishanisha na mafanikio watoto wa Mungu. Sasa watu wengi sawa wameomba, wanaomba, wanaondoa maneno fulani labda yaliyowekwa kwenye maisha yao, ni sawa, sikatai. Lakini lazima ukumbuke kwamba maneno haya huwa yanakuja na alama nyuma yake. Utakapoomba eti kuondoa maneno tu, kumbuka kuna alama ambayo inasimama kama muhuri au inasimama kama naweza nikasema kwamba alama hiyo inasimama kama muhuri wa kudhibitisha au kama ushahidi wa kudhibitisha yale maneno. Hebu tazama hapa, Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Hebu cheki hii aya inayofuata. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Hilo ni neno kwamba mtu amuonaye Kaini asije akampiga, lakini hilo neno nyuma yake kuna alama. Sasa wewe ukija tu kuomba hilo neno kwamba liondoke, kwa mfano labda ungetaka kuondoa hili neno kwamba mtu yeyote akimwona Kaini ampige, uwezi ukaomba hili neno kwamba liondoke, ukavunja neno na vunja maneno na haribu maneno, ni sawa, lakini kumbuka nyuma ya hilo neno kuna alama ambayo imesimama kama ushahidi, kuna alama ambayo imesimama kama muhuri. Kwa hiyo lazima kwanza uweze kuharibu alama. Lazima kwanza uweze kuharibu alama moja kwa moja, na yale maneno yataweza kuondoka. Alama inaanza kuharibiwa kwanza, alama inaanza kuondoshwa kwanza, ndipo maneno yanafuata. Sasa kwa siku ya leo napenda tuishie hapa kwa siku hii ya leo. Kipindi kitakachofuata tutaweza kuvunja na kuharibu alama zote ambazo zinakusumbua kwenye maisha yako, mtoto wa Mungu. Alama zote ambazo adui ameachilia kwenye, inawezekana unayo hii alama lakini hujui. Kaini alikuwa na hii alama hakujua, kwa sababu ilikuwa haionekani kwa macho, lakini anayo kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa nayo na watu walikuwa hawamuoni kwamba anayo, lakini ilikuwa inasoma kwenye ulimwengu wa roho. Sasa inawezekana kabisa hilo tatizo ambalo unalo linasababishwa na alama ambayo adui alikuwekea. Huenda alikuwekea ukiwa mtoto mdogo, kwa sababu hii alama ina tabia ya kuleta matokeo hata baada ya miaka 20 au miaka 30. Ina tabia kuleta matokeo. Sasa siku hii ya leo tuishie hapa. Kwa kipindi kijacho tutaweza kuvunja alama zote zile kwenye maisha yako, na hayo matatizo yataweza kuondoka kwenye maisha yako. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Kwa wewe ambaye ungependa kuchangia hiki kipindi na vipindi vifuatavyo, unaweza kutuma sadaka yako au mchango wako aina yoyote ile kwa namba hiyo ambayo inaonekana hapo kwenye skrini yako, na ningependa pia kuitaja hapa ni 0789 84 00 66. Ninarudia 0789 84 00 66. Tuma sadaka yako hapo, tuma mchango wako hapo, kwa sababu hivi vipindi vinaendeshwa kwa pesa. Hivi vipindi haviendi bure. Yaani hapo kilipokujia hapo ni pesa imetumika. Tunahitaji sana mchango wako, changia kipindi ili siku nyingine tuweze kuleta hili somo, muendelezo wa somo, na maisha yako yataweza kuwa bora zaidi, kwa sababu Mungu anataka watoto wake wafaulu kwenye maisha. Mungu anataka watoto wake wasome vizuri, wafike vyuo vya juu, wapate kazi nzuri. Mungu anataka watoto wake wawe na maisha mazuri. Hii alama isikufelishe mpenzi mtazamaji, na wewe unayenisikiliza, alama hii isikuharibie. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Kwa leo ningependa kuishia hapa, na Mungu abariki sana. Mungu atangulie wewe utakayetoa mchango wako wote wa pesa, iwe 200, iwe 500, iwe 1000, tuma kwenye hiyo namba na Mungu atakuzidishia na Mungu atakuwezesha sana. Karibu tena kipindi kingine. Mungu atangulie, Mungu azidishie. Amen.
Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Can we sing together? Lion of Judah, we